Wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza tunasoma: basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Siku ya Bwana inazungumzia juu ya siku ile ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, yani siku hiyo haiji, au kunyakuliwa kwa kanisa hakuji. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza. Msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka unadhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Yani kwamba kanisa limenyakuliwa na sasa dhiki, maana baada ya kunyakuliwa kwa kanisa itafuata kile kinachoitwa dhiki kuu au dhiki kubwa ambayo haijawahi kuwako tangu dunia ipate kuwako, ambayo Yesu Kristo anaizungumzia katika Mathayo sura ile ya 24. Sasa wakawaza kwamba sasa hayo yote sasa tayari. Akasema hapana, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Ni majina mengine haya mengi yanayotajwa kwa jina, badala ya huyo mpinga Kristo. Kwa yote.